Tangazo, tangazo.
Tuna taarifa.
Taarifa, tangazo, taarifa.
Taarifa nini tena?
Subiri kwanza, Baby M panda basi uniambie nini shida ilikupata jana.
Tupe tangazo hilo.
Hebu usikasirike basi.
Tangazo, tangazo. Nina taarifa.
Haya, mama taharuki umefika. Eh.
Mchango.
Watekaji wamefika.
Tangazo nini?
Taarifa, taarifa, sogeni kwa wingi, mshare live, mtaptapu kwa wingi, tuna
Tangazo
Taarifa jamani, mkifika 50 nasema, mkifika 60 nasema.
taarifa.
Taarifa, tangazo, tangazo, taarifa. Wanaharakati wote na wahitaji hapa. Siwezi kukaa na hili dukuduku rohoni.
nataka kumchangia na
Wakifika hapo 50 hapo juu, naona wanafika 50, 46, mkifika 100 nasema. Taarifa na tangazo, sifi na kitu rohoni. Alioniambia nakuja kusema hapa. Nakuja kusema hapa live, sifichi siri. Haiwezekani mwanaharakati mwenzetu akaibika kiasi vile. Haiwezekani. Ulioniletea siri yako naisema hapa, Utajuta kwa nini umeniletea.
Eh.
Maneno mama, maneno.
Tangazo, tangazo,
Tuna taarifa.
tuna taarifa.
Kwa hiyo
Jaribuni kusogezana hapa, sheeni, sheeni, waiteni watu. Taarifa,
ndio maana wenzio hawakuambii sasa. Una
taarifa jamani, nina mkoba wa mwanaharakati mmoja nimetumiwa. Nyie wanaharakati mna taharuki.
Mhm.
Mnajipodoa tu usoni, vipocha manyoya mvioshi. Taarifa, tangazo, mje hapa, mje hapa. Haiwezekani mimi. Taarifa, mkifika 100 nasema,
Hiyo hiyo taarifa yako yenye taharuki, mi nimemwambia Baby M apande hapa nimwambie kitu.
msipofika 100 sisemi. Kitu gani unamficha bebi? Hemu njoo nikwambie alokunanili alokukiki,
Eh,
amekukiki out.
nakwambia Mkenya huyu hataki tena.
Alafu yuko hapa hapa juu. Baby emu njoo shoga yangu, yuko hapa hapa, njoo mchambie hapa hapa juu.
Yuko hapa hapo juu amkabili. Mimi sikuwepo, alafu sijui kuhusu hilo, lakini namwambia aje.
Jamani, mbona sasa hivi sisikii maandamano yakitangazwa?
Andamano tupo nazo za
We mwani, mbona mimi sisikia mshamsha?
Si umesikia zipo mtaani,
maisha tunazo, tunaanzia tulipo, tunaanzia tulipo.
Au mnatangazia chumbani?
tangazia chumbani.
zipo, kwani uliona taarifa
Baikola anatangaza tangazo la amani, au hamjamuona?
Sebleni unatangaziaje maandamano?
Au hamjamuona chizi kwamba anatangaza tangazo la amani chizi yule?
Nani?
Nani huyo?
Baikola, wewe hujaona post ya Baikola anatangaza eti sijui tarehe ngapi mwezi wa tano kutakuwa na nani sijui siku ya amani mwezi wa tano huu, hujaliona?
Sisi ya kwetu si tarehe 7.
Baikola sana. Baikola ana nyege wala hata hana akili.
Ya kwetu
Ah, kumbe mbona umeliona chizi yule, nikasema huyu chizi
kumbe jeshi huko, kumbe misukosuko huko hapo juu. Kamanda, nilikuwa sijakuona.
Nipo.
anahangaika.
Mimi nipo. Hangaika naenda wapi kitu?
Misukosuko ya Samia.
Lile Baikola jamani, tuache tu masiara. Jamani, lile li mwanamke sijui ni mtu la shetani au ni vipi, sijui hata limetokeaje hapa duniani. Unajua hapa duniani pia kuna watu wamekuja kimakosa.
Eh, namna hiyo, bora unakuja BBM.
Ehe. Baby me.
Kidogo. Niko busy, ngojeni kidogo.
Habari yako kipenzi changu?
Ah, ndo maana.
Niko poa.
Uko poa kabisa?
Niko busy, ngojeni kidogo.
Haya, baki hapo hapo, baki hapo hapo, tusiongee
Hey.
Baki hapo hapo kwenye hiyo situloka.
ili tusilaumiwe.
Ili tusa. Alafu na wewe uko pembeni, tulia hapo hapo,
Hapana, kwa kweli.
Afu mwana usishuke.
usifungue maiki yako.
Wewe hujui maana ya tachi, ilitachi vibaya simu, ndio maana ya tachi.
Ah, acha kujitetea, acha kujitetea.
Acha kujitetea. Baby me.
Amesema subiri kwanza, yuko vile kidogo atarudi.
Subiri aende chumbani akae sehemu
Mwane
Mnataka nisuuzwe,
nzuri.
mwane usijifanye mtandao unasumbua.
mnataka nisuuzwe. Haya, nisuuzeni.
Mwane usijifanye mtandao unasumbua. Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Mkenya huyu akusuuze.
Maana mimi
Tulia hapo, tulia dawa ikuingie.
Simu imeisha chaji wadau, simu imeisha chaji.
hivi jamani, namuulizia nani yule kaka nani?
Tulia dawa ikuingie.
Hello, ni John
Kaka wa connection yule anaitwa nani?
Nataka leo ni tafsiri za neno mchochezi au mtu mchochezi kwa nchi yetu Tanzania.
Anayetakaga connection za nani? Za Mafuele. Yuko wapi aliyesema kwamba Samia tutamng'oa kama manani?
Ukisikia.
King naye eti niko hapa. We King, siku hizi sina wewe umetususa na wewe ushaonyeshwa tayari tayari tayari, hatuna neno.
Hayupo huku, hayupo kule. Huyo King huyo.
Taharuki ilikuwa inamhusu King. Hiyo taharuki ilikuwa inamhusu King.
Eh.
Yani tunasingiza yani King umehusishwa. Wewe acha tu.
Hebu ngoja kwanza tumalize na kesi na Baby Mia hapa. Taharuki ya kapanda ghafla.
Ndio, nimefanyaje sasa? Nimefanyaje mimi jamani?
Na amesema tuaki jamani, tuaki siku mbili hizi, mbona sijamsikia?
We tulia hapa.
Nimemiss eti.
Familia kwema?
We familia ushatutupa tena. Hatuna neno.
No, umesema nimeonyeshwa nini?
Tunaona
Nimeonyeshwa nini?
kwa kama wale ambao nakwambia sina upande.
Acha mambo yako. Hamna, mchana niko busy sasa. Siwezi kwa hapa nimepata nafasi.
Si
Yaani mpaka nimepanda nimepata nafasi kidogo. Nimekaa chocho. Mimi mchana niko busy, siwezi kupanda usiku fresh kama kawaida.
ndio, nasikia na wewe sio katikati mwingi, wewe tangu lini ukakosa nafasi? Sie tupo kama unavyotuona.
Mimi sasa mimi mwenzio nafanya kazi na watu, yani hao watu mbalimbali wanaingia ofisini kwangu, si unajua wengine ni wabongo, wengine hata hawajitambulishi, yani
Hao watu mbalimbali mimi mwenyewe ninao hapa, nikuonyeshe. Hao watu
Taharuki hiyo.
wengine hata hawajitambulishi kama, so
mbalimbali mwenyewe ninao, nikuonyeshe.
Hiyo ni taharuki.
siwezi nikawa naongea.
Hao watu mbalimbali mwenyewe ninao, nikuonyeshe.
Wewe umejifungia chumbani hapo, wewe umejifungia chumbani au niwashe kamera uone?
Au ndo unajua
We nani kajiwasha, nani kajifungia? Afu siku hizi umepanda bei, umeshanunuliwa nini?
amenunuliwa kitambo sana na wiki ya pili bado hela hazijaisha.
No.
Akitoka hapa analeta taharuki nyingine.
Usifanye hivyo familia bwana, mambo ni mengi, niko busy.
Taharuki yako ninayo, King, jishikilie. Taharuki yako ipo inaning'inia.
Nini nimefanyaje?
Taharuki yako ipo.
Ah, tupigeni nondo sasa, niko fresh sasa hivi. Ehe,
Piga hiyo nondo tunaitaka. Kuna taharuki fulani tumehusishwa nayo wewe. Sema hiyo tutaenda kuiongelea Bigo. Wewe si umeisha uko busy siku hizi au ipo huko Bigo, ndio hiyo taharuki tunaisema.
niambie na mimi niambie, inawezekana naifahamu.
Ukitaka taharuki kwa zaidi mfike
Mm.
Hiyo
Bigo.
Oa, mbona
Tutaenda bigo, tutaenda bigo.
inahusiana na Bigo huko, hiyo taharuki ya kwetu mimi, wewe na mtu
angalia nani G7 G7
Jamani.
fulani hivi.
Eh,
G7.
Sawa,
Kuna watu
Mbona
sawa, sawa
fulani wameitengeneza.
nimenunua simu nyingine, nimenunua simu nyingine Bigo inagoma.
familia. Don't worry. Have a good day.
mwambie amtoka hapo.
Ah, inakugomea vipi?
Wewe jeshi usije kule, usije jeshi.
Inagoma kulogin.
Unakuja kufanya nini?
Inagoma ni kunirudisha,
Mbona
Wewe mbona King, mbona unamfukuza kamanda mwenzako asije kwenye kupiga nondo?
inanitumia
Ah, ah,
we
nani
jeshi asije.
jeshi unasema itakugomea kwa nini? Na si uliifuta ile ya kwanza.
inanitumia kodi.
Mbona namuona Manunu wa Wema hapa?
Inanitumia kodi sasa hivi.
Unatumia
Manunu kafufuka.
Inanitumia kodi afu kodi hazifiki. Hazifiki kwenye Gmail yangu.
we usitumie kodi, tumia nani, chagua ile ya kunani, weka tu email yoyote ile bila hata kodi.
Ndugu zangu,
Usitumie hata, hamna haja hata ya kuweka kodi.
Yaani mimi sinataka nirudi tena kama nilivyokuwa.
Hamna haja, we download mpya alafu ni search mimi utaingia tu moja kwa moja.
Okay. We King ulikuwa asemaje?
Hamna haja
King wewe ulikuwa asemaje King wewe?
ifute ile download.
Mwambie tu usije kule.
Ati tena kule kuna kufaa sana jeshi.
King wewe ni we King ni matako kweli.
unakuja kufanya nini Bigo? Ah, ah, tukane bwana. Mstaki
Ulichokuwa unakitafuta umekipata.
ndio mchana mtoto wewe.
Jenzi sasa hivi walivyovuruga anaongea neno moja la pili tusi.
Basi nisamee mwanangu jeshi, nilikuwa nakutania na kuzingua damu yako. Ila wewe
Genzi wamevurugwa.
Yaani akiongea maneno yote bila kutukana, shukuru Mungu sasa hivi tumevuka kama Samia.
sasa wewe Siku moja bwana nikamuona jeshi kaingia live huko anakunywa supu, nikacheka sana. Nilikuwa nacheka wewe, nikasema jeshi jeshi, na wewe ndio unajitoaga ufahamu.
Alifanyaje?
Kaeka live afu kaeka video huko anakunywa supu. Ndio afu mtoto analia kishenzi huko, nikasema mbona anamtesa mwanaye huyu jeshi vipi?
Jeshi.
Anamwambia sio mtoto wangu. Tokee kwenye makelele utaki. Ile jeshi wewe, jeshi akili zako unazijua mwenyewe. Jamani, haya twendeni jamani. Vipi sasa tunatoka, taharuki zinaendelea.
Tunatoka tunaenda wapi?
Mi naona kabisa mikwaju mtu wa kumtandika, mikwaju mtu wa kwanza kumtandika,
Tunaenda Sabasaba kununua nguo.
Tunaenda wapi?
mikwaju mtu wa kwanza.
Tunaenda Sabasaba kununua nguo, kuangalia maonyesho.
Nishanunua mimi.
Basi tunaenda kuangalia wanyama, tunaenda kuangalia simba,
Mikaratusi. Hapo
Wapi?
ngedere, Sabasaba.
Tunatakiwa tuwe na lori la mikaratusi. Yaani
Kwa
Siku ya
hiyo siku tukitoka
kweli.
Sabasaba
tuna lori la mikaratusi, yani inakuwa linatufuata nyuma, kila mtu anachukua mkaratusi wake. Ni viboko tu.
Kabisa. Kabisa.
mikwaju tu.
Ni viboko. Alafu mimi nawaambieni, wajua, sikilizeni, saa nyingine kodi inatolewa hata na huyo.
Ni mikwaju tu.
Yaani huyo ambaye ni kiongozi anajiita kiongozi, inawezekana akatoa kodi sasa hivi sisi tusitoke kama Mo 29, tutoke na mikwaju. Yoyote tutakayemkuta kafungua biashara ni mikwaju. Ukimkuta mtu barabarani ana hang mikwaju.
Chapa.
Inawezekana ndo katupa kodi bwana, unajua Mungu naye ana mambo yake.
Katupa kodi mwenyewe kweli, wakifungua biashara chapeni.
Mungu ana mambo yake. Labda kauli mbiu ya hiyo Sabasaba ni mikwaju, kila mtu atoke na mkwaju wake.
Watu watembezee mikwaju kweli kweli. Hapo na
Jeshi
Mungu
mimi nakuunga mkono
anatembeza
mkubwa jamani.
bwana.
mikwaju siku hizi.
Mungu mkubwa jamani, katuletea kodi mwenyewe.
Kwa hiyo ni siku ya mikwaju siku hizi.
Free now. Start.
Mikwaju tu.
Yeah.
Mikwaju day day.
So we have to talk.
Wewe jeshi utamtembezea nani mikwaju?
Mikwaju day eh.
Unataka kumtembezea hela hiyo
Hebu ngojeni tumsikilize, kuna mgeni hapo chini.
Eh.
Tozi.
Haya mgeni.
Mgeni karibu.
Hajatulia bado, ana ni kama mtandao bado haijakaa.
Chuga wewe ndio mgeni.
Nasemaje?
Huyo umfahamu wewe.
Sasa kitu ambacho nilikuwa nasema, umesikia?
Wewe mgeni.
Kitu ambacho point ambayo nilikuwa nasema ni hivi, unajua kwa Mwaipaya yule wa Chadema ni jamaa yangu sana, ni kwa sababu tunajuana kitambo toka Kinondoni, ndizo makao makuu yapo Kinondoni kwa hiyo Mwaipaya ni mtu ambaye anachat naye sana WhatsApp wapi. Sasa issue ambayo nimegundua sasa hivi moja kubwa sana, Chadema yenyewe wanatuangalia sisi. Yaani umeona hata issue ya Lissu, kuna issue fulani ya Lissu nimesikia sasa hivi sio nzuri, wanasema kuwa sijui kuna issue ya vyakula na maendeleo, sijui vyakula vya wanataka kumwekea sijui vyakula vya sumu ili hata akitoka yani mzuri yani. Sasa issue ya kutangaza sasa hivi maandamano ya Chadema, wao wenyewe sasa hivi wanashindwa, wanasikilizia sisi. Yani wao wenyewe wanatutegea sisi. Ni ngumu sana wao sasa hivi kutangaza, yani wenyewe wanatusikilizia, yani wanatutegea sisi. Ndio maana jamaa kati anacheza naye mwenyewe chatting zake kabisa inaonyesha kabisa kwamba nguvu nyingi sana tunaangalia kwa kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu, tukaeni tujue kabisa kuwa wao wenyewe sasa hivi Lissu sijui nani wanatuangalia sisi. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi tujipange sana. Yaani tujipangeni sana. Yaani lazima tujipange na lazima tutoke, ni lazima. Yaani hata iweje. Kwa hiyo hiyo ndio point yangu nimekuja kuambia kuwa yani tujue kabisa wao wenyewe wanatuangalia sisi. Yaani wanatuangalia sisi. Kwa hiyo tusifeli hata kidogo.
Kwa hiyo kamanda, tarehe 7 tunatoka vipi?
Yaani tarehe 7 lazima.
Yaani usiseme tunatoka tu, tuambie na tunatokaje.
Yaani hapa tunatoka. Ijue kuna issue niliongea point moja. Point moja niseme hivi. Kwanza cha kwanza kabisa tukiwa live TikTok tusitoe sana sisi zetu tunatokaje. Yaani tuseme kwa tunatoka sijui tu. Yaani issue ni vipi? Cha kwanza kabisa lazima tutoke na mabango, ni lazima. Yaani hata kama tunatoka tumejipanga vipi, tunatoka vipi? Yaani hata kama tunatumia nguvu vipi, mabango ni muhimu. Mabango
Mabango ndo nini mwanangu? Mabango ndo nini?
yaani
Eh?
mabango ni hivi, ni lazima Tanzania, ni lazima nchi za nje, ni lazima kila mtu ajue tunatoka kwa sababu gani. Kila mtu ajue kuwa fulani.
Ngoja. Wewe. Yaani wewe sababu hujui ya kutoka hadi sasa hivi sababu ni nini hadi wewe bango?
Sasa mimi najua kile kuna mtu ajui bro. Je, tuko wote kwenye msimu.
Ah ah, hamna hauwezi ukamuingiza mwananchi sasa hivi barabarani na kitu kinaitwa bango mzee. Yaani hiyo unatakiwa kabisa ufikirie. Yaani umuingize mwananchi aende kufa amebeba bango, wewe hata kama ni wewe. Basi wewe tufanye mimi nitatoka na panga, wewe utakuwa mbele na bango, nitakutanguliza kwa polisi. Wakikupokea mimi nyuma wakikupokea fresh, mimi nitaweka zangu panga kiunoni, nitakuja taratibu. Nitakuunga mkono, lakini ukija kwa issue kwamba wamekupokea vibaya afu unaniambia nibebe bango, I say mimi mwenyewe nitasupport kuwachakaza polisi. Kwa hiyo issue ya mabango sisi hatuna. Yaani issue ya mabango hatuna.
Sasa sawa.
Hamna Mtanganyika sasa hivi unaweza kumletea story ya mabango. Yaani hayupo Mtanganyika unamletea story ya mabango.
Nisikilize basi. Unajua kwenye kutoka,
Mabango tulibeba, kwani mwezi 29 mabango hatukuwa nayo?
lakini si watu walikiwasha mzee.
Hiyo tulikubaliana, unajua walipinga tukakubaliana, tulisema hivi. Ngoja nimjibu vizuri ataelewa.
Watu walikiwasha.
Tuna makundi mawili, kuna wanayebeba mabango na sisi wa mapanga. Tukasema hivi, wa mabango watakaa wote mbele ili polisi kule mbele wanaona yale mabango. Sisi wa marungu sijui maana tunakaa huku nyuma ya mabango. Sasa wale wa mabango tunaangalia upokelewaji wao na wale polisi.
Ndio pointi.
Wakipokelewa vingoja, wakipokelewa vizuri tunashusha mapanga chini na sisi tunabeba mabango.
Ndio pointi. Ndio pointi yangu.
Lakini mkianza nyie wa mabango kufetuliwa, sisi tunaweka mabango mapanga mfukoni tunarudi nyumbani. Tunawaacha nyie na mabango.
Basi jamani, mbona tunapishana tena tuelewani? Yaani unajua point yangu ni hivi. Unaona tarehe 29, tarehe 29 yenyewe mbona watu walitoka na mabango, lakini baadaye wakaona wamekuja vibaya tu, watu wakaanza kukiwasha. Tarehe 29 mbona watu walitoka?
Ndo maana ndugu tulikufa wengi, hatukujua kinachotokea mbeleni.
Maana tulikufa wengi. Maana sisi tulijua kama tulienda kuandamana kwa amani.
Hatukujua, ndo first. Ile ilikuwa ni first.
Tulijua kabisa tunaingia barabarani kwa amani.
Hatujawahi kulipuliwa vile na hatukujua kama tutauliwa vile. Na ndio maana tuliamua kubeba mabango.
Ya kweli.
Yaani nikwambie issue nzima sijui ya viberiti sijui nini vile vyote vimenunuliwa baada ya ile taharuki ya kwanza sisi kushambuliwa.
Yaani
Ndo vitu vile vianza kununulika.
sawa. Basi naomba niwe kitu kingine. Unajua hapa tuna mawili. Tarehe 7 jana tukatoka na ukashangaa jinsi yaani tusiguswe, yani unajua kuna mambo mawili unajua. Unaweza ukatoka tarehe 7.
Ah, wewe.
Angela Kizingi ni mshauri wa Samia.
Ah, wewe.
Kaongeza ameshaanza kuwapa silaha, hujasikia siri iliyotolewa? Kashaanza kugawa silaha.
Hivi unamjua Haji bro? Unamjua Haji? Mafuero unamjua? Tembo saba unawajua?
Tutapigwa double kick.
Tembo saba unawajua? Mzee, kuna vichwa vimekaa pale venyewe havina.
Jamani, mtaptapu mtaptapu jamani, Tozi anaongea mtaptapu.
Yaani kuna vichwa vimekaa pale havina ile kwamba moyo eti hawa ni binadamu. Wanaona kama nyinyi ni wanyama au sisimizi, kwa maana hiyo ni kukanyaga. Sasa ukileta stori za kwamba sijui oh utoke na bango, I say barabarani utakuwa wewe pale mwenyewe, sisi tutakuwa tunakuangalia tu, barabarani utakuwa mwenyewe. Maana hakuna Mtanganyika sasa utamletea hizo stori za mabango.
Sasa
Bango hakuna. Wewe mabango yetu sisi ni kwamba maandamano tarehe 7, hilo ndo bango. Na linalofuata kiunoni bango ni panga, bunduki. Sisi kituo cha polisi chochote kile tutakachoingia ndio tutakachoishi nacho.
Tozi basi tunaandaa wewe umeandaa.
Sasa kama utabeba bango ni wewe.
sawa. Sawa, lakini hiyo iliongea ni point sana, mimi naisupport sana. Mwenyewe siwezi kutoka kizembe, lakini sasa shida tunachokosea sisi tunatoa sana sio sana siri zetu.
Ah, kumbe unajua.
Mimi naomba tungekuwa kila siku tuongee siri zetu, kwa sababu tunapotoka hivyo watajipanga wale wanajeshi mzee. Tusitoe sana siri zetu, wale wanajeshi watatudhibiti. Tukubali kitu kwa watudhibiti.
Ah.
Yaani kitu inabidi tukubali kwanza.
Unajua upo sahihi.
Sasa mimi nikuuliza swali. Mimi nakuuliza hapo hapo swali. Usipotoa siri zetu ni zipi? Usipotoa siri zetu ni zipi kwamba tutaandamana tarehe 7? Je, wananchi watajuaje kama tarehe 7 kuna maandamano?
Basi sema siri ya maandamano, nimesema siri ya kutoka kuna unatokaje kama na kifaa. Sijasema maandamano.
Ah, hiyo muhimu, watakiwa wajue.
Sasa ngoja nimuulize, unajua elimu yetu tuliopewa sasa hivi, elimu ya Mtanganyika, ukimwambia toka na bango, yeye ajui hiyo kodi kwamba toka na bango na silaha nyuma yake, atakutokea na bango hivyo ulivyomwambia.
Yaani wenyewe wanatakiwa wajue. Hivyo hivyo ulivyomwambia.
Unajua wengine kila mtu ana upeo wake tofauti. Ukisema maandamano, jamani, tunatoka vipi ya amani? Watakuja hivyo hivyo kwa maandamano ya amani, tutakuja kuua watu. Kwa Mtanganyika mwingine mpaka umwambie bwana, andaa vitu fulani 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 ndo tunatoka.
Tozi.
Najua kumbe hapa lazima nijiandae. Lakini ukimwambia Mtanganyika tutokeni, tunakuja na mabango, lakini nyuma ya mabango mtajua. Anakuja kama ulivyomwambia, anabeba yale maneno, anakuja hivyo hivyo, kwa sababu hujamwambia ni nini
Tozi. Tozi.
Naam.
achukue. Sio Watanganyika wote wanajua kodi jamani, sio wote wamesoma au sio wote wameshapitia hizi issue.
Tozi. Tozi. Tozi, nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka
Kweli, kweli hiyo kweli.
Hakuna mtu anayejua habari la kodi.
nikufundishe kitu kimoja. Nataka nikufundishe kitu kimoja.
Ya kweli kweli. Hiyo point.
Sisi ukisema tubebe mabango, hii live inatazamwa na watu wengi sana. Polisi, sijui nani, yani watu wengi kibao. Watajua hawa vijana wanakuja na mabango. Mabango kama walivyokubaliana mabango. Kwa maana hiyo tutawamudu sana na tutawaua sana. Lakini polisi akisikia wamepanga, watakuwa na mapanga, watakuwa na marungu, bunduki, watavunja vituo. Hautamuona polisi ambao atakuja kichwa kichwa, kwamba atakuja eti kwamba huyu anakukamata hivi hivi kichwa kichwa. Atajua huyu ana silaha, lazima atakuwa na uhakika huyu ana silaha. Na akishajua ana silaha watakuwa wachache, na watakuwaje wachache, wataongeza umakini wao kwamba na sisi tutaumia, na sisi tutakufa, tutajeruhiwa. Kwa maana hiyo wenyewe ndo watajua sasa wachague kusuka au kunyoa, wachague siku hiyo iwe vita au iwe mvua, ndio siku hiyo ambao watachagua.
Lakini ukimwambia Mtanganyika issue ya mabango, I say unamkatisha tamaa.
Sasa sikia.
Kuna watu wamepoteza ndugu zao, mkianza kuleta stori za mabango, sijui ni vitu vya kunanilii, Yaani ni vitu ambavyo haviingia akilini.
Kweli kweli. Kweli. Hiyo point. Hiyo point. Sasa point
Kuna watu wanakufuata kabisa, wanakuambia kabisa wa hizo stori za mabango zinatoka wapi? Yaani stori za mabango zinatokea wapi?
sasa ndugu zangu, kuna pointi nyingine nataka tushare idea ile issue ya vipeperushi, labda kwanza tarehe 1 tuweka vipeperushi, labda mwezi wa 6 vipeperushi tutaandikaje?
So mtu mmoja wala watu wawili.
Yani kwenye tutaprint vipeperushi vya aina gani? Yani tuprint, yani mimi nataka hiyo idea tutoe sasa hivi tushirikiane. Yani kwa mfano kwa sababu vipeperushi muhimu sana mtaani, lazima tubandike ili kwa nani watu mtaani. Sasa
Nakuja sasa kwenye issue ya vipeperushi. Wewe nilikusikia hapa muda fulani umesema kwamba unaweza kuchapisha vipeperushi.
ndio.
Lakini sisi vipeperushi vyetu sisi inategemea tu na akili za mtu. Lakini mimi kwa kipeperushi changu mimi kipeperushi changu mimi ni kuandika, nitachora daraja la John Kijazi, yani popote pale iwe chooni, hicho ndo kipeperushi. Yani mtu yoyote yule atakayeingia huko ndo atakutana na hilo bango kwamba tarehe 7 ni maandamano. Lakini uwezekano kama upo pia wa kusambaza vipeperushi, hiyo inawezekana. Hatujakataa, na yenyewe bado ni njia ya kusambaza ujumbe kwamba tarehe 7 kuna maandamano. Hiyo mimi sijakataa.
Unaweza pia kipeperushi kaandika hivi tu, tarehe 7 tunakuja maandamano, wakikoki na sisi tunakoki.
Unaweza ukafanya. Lakini kila mtu
Finish.
wakikoki na sisi tunakoki.
Na sisi tunakoki. Mtu anaelewa kabisa, wakikoki na sisi tunakoki.
Vipeperushi vikisambaa.
Anajua hapa, kumbe lazima niwe na nijiandae fresh. Yaani unampa tu mtu maneno, tarehe 7 mwezi wa 7 tunatoka. Wakikoki na sisi tunakoki.
Yeah.
Anaelewa kabisa hapo. Hata wenyewe walokote hicho au maaskari njaa vibaraka wauaji, waokote hicho kipeperushi wasome. Wanajua kabisa kumbe safari hawa walishauliwa ndugu zao, kwa hiyo wana zile hasira, hawaji kizembe tena. Kwa hiyo na sisi hapa tuko hatihati, wataondoka na shingo zetu. Kwa hiyo maamuzi ni yao, mbivu mbichi.
Sawa, unajua sawa. Hapo sasa kweli hapo tushamalizana. Unajua kwa nini nilikazia sana hii issue ya kuongea sana kuhusu issue ya kutoka kujipanga sana. Unajua kitu ambacho mimi huaga mara nyingi sana kiangalia ni wanatuweza sisi hapa kitu kimoja, jeshi. Yaani hata tarehe 9 ni walichodhibiti wao ni jeshi. Unajua wanacholingia wao sio polisi. Polisi sio hawatumudu. Naongea ule kweli kabisa wallahi.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, Watanganyika sasa hivi tumeingiwa na uoga kwa sababu Tanganyika halijai kutokea mauaji, yani hakuna Mtanganyika aloshuhudia mauaji kama ya tarehe 29. Kwa hiyo Mtanganyika sasa hivi akimwona polisi barabarani na silaha, yule Mtanganyika hata mkojo unamtoka, atakimbia mpaka miguu vumbi linafika kisogoni. Kwa hiyo bado ule ukakamavu Mtanganyika hajaupata kwamba huyu yale ni mavazi ambayo ni kodi zetu na ile ni silaha kabeba, ukuta hata kule ndani ile gobore litupu halina hata silaha liligeresha, lakini muonekano wake unamuogopesha Mtanganyika, anaogopa, anakimbia. Kwa hiyo Mtanganyika ni mpaka inafika tarehe 7, sio kazi ndogo, sio kazi ya siku moja. Wanayetoka si ground sisi, lazima kuna Watanganyika lazima waambiwe. Yani ukae na Mtanganyika mpaka umsomeshe akakuelewa, na aliona silaha ilimkosa mguuni, akaona jirani yake, ubongo wa jirani yake, afu mwambie tunatoka kwenye maandamano. Swali moja anakuuliza, tunatoka vipi? Na tunatoka kupambana nao vipi? Yani sasa ukianza kumwambia mabango, anakwambia nenda mwenyewe, utamfanya akanunue chakula arudi ndani ajifungie. Lakini sasa kuanza kwanza kuwaambia wale Watanganyika wa ground kwamba jamani, ndugu zetu waliuliwa, si ndio? Na sisi hii safari hatutoki kizembe, ni kujipanga. Kila mtu ajue ana ujuzi wa kutumia silaha ya aina gani. Hata kama una ujuzi wa kutumia wembe, si ndio ujuzi wako unao, beba, utakusaidia mbeleni. Yaani usitoke kizembe. Ukikutana nacho barabarani, akija nyumbani kwako ni halali yako. Na kwanza sasa hivi hakuna mtu kukaa nyumbani kwake kizembe. Yaani kaa attention kwamba hawa wanavamia muda wowote. Usisubiri sijui 7/7 sijui nini. Kokote, yani Mtanganyika kuanzia sasa hivi unapotoka ni lazima uwe na zana yako. Hawa wakikushika ndo maana tunalokota maiti hazina vichwa. Kwa kila Mtanganyika sasa hivi yupo hatarini. Kila Mtanganyika yupo hatarini. Haijulikani wewe ni Chadema, wewe ni CCM, wewe ni mwanaharakati, sijui wewe ni msanii, sijui wewe ni raia wa kawaida. Kila mtu yupo hatarini. Kila Mtanganyika mwenyewe sasa hivi anatakiwa kujipanga. Yaani najua kabisa mimi nakaa hapa ndani, lakini sikai kizembe. Leo akinigongea mlango, si wananichukua wanakwenda kuniua. Lazima niandae zana zangu, lazima liwe labda na petroli yangu, lazima niwe na maji. Yaani silaha yoyote unayoiona kwamba hii inamdhibiti mhalifu, lazima uwe nayo. Kwa hiyo Mtanganyika tuna kazi jamani. Maandamano sio kwamba tunaenda kukomboa kijiji au tunaenda kwenye harusi. Maandamano tunaenda kuwatoa watu ambao wamekaa wanakula kodi zetu. Mtu ambaye alitoka kwenye maisha ya kijijini ufukara mpaka leo anakaa kwenye nyumba yenye nanilii Yenye kiyoyozi, anakaa upande wa akichungulia dirishani anaona bahari, anaendesha gari lenye IC. Umtoe kwenye yale mazingira sasa alionayo sasa hivi, umrudishe nyuma, sio kazi ndogo hiyo, ni kupambana naye. Kumnyang'anya mtu tonge lake ni sio kazi ndogo. Ndio maana tunasema jamani, haya maandamano kama tunayataka kweli, ground wanajua mpaka sasa hivi, au ni sisi tu kwenye mtandao hapa TikTok tukimaliza imeisha, ila barabarani huku tunapopita unauliza mtu jamani, hivi mmesikia kwenye mitandao wanaongea nini? Sijui kuna maandamano. Mtu anakuuliza sijasikia ni maandamano gani? Yaani mtu kwenye akili yake anajua tu AFCON, hajui kwamba kuna maandamano ya Sabasaba. Ndio maana anasema tuna kazi ya kuhamasisha watu mitaani, tuna kazi ya yani kufanya chochote ili watu wajue kuna maandamano, kama kweli tunataka maandamano. Lakini kama tunaongea tu maandamano Sabasaba, Sabasaba itafika, watu watanunua vyakula, watakaa ndani. Tutaanza zile habari tena, washa live, jamani mko wapi? Tunakutana sehemu fulani, wapi?
Walichoongea ndio live ambao ni
Na hamna mtu ambaye anaweza kutoa, sababu halikuwa hajui. Yaani kuanza sasa hivi ground ipate habari, sio kwenye mitandao.
yeah, ndio kitu
Vipeperushi vifanyike. Kama wewe hapo ujuzi wako ni vipeperushi, fanya vile vipeperushi usiku wa manane. Unajua kabisa maeneo ya watu walipo wengi, nenda kaviache kwenye mabasi pale mwendo kasi, shusha pale mzigo wako, mkoba wako acha. Nenda sijui Kivikoni, acha pale, yani makumbusho, acha pale Kariakoo, sehemu ambapo kuna umati wa watu ambao sababu purukushani ya watu ilipo, lazima kuna vibaka watachungulia tu, jamani, mkoba wa hela. Wakifika kule wanasambaza, kila mmoja atalokota, lazima nijue Mtanganyika jamani, kwa umbea atalokota tu asome ni nini hichi. Kwa kila mmoja anapata ufahamu, ameandika tena maandamano, kumbe kuna maandamano. Alafu maandishi yenyewe yawe ni makali, sio maandamano ya mabango. I say hatoki mtu. Lakini kumwambia mtu akikoke tunatoke, wanavyokuja tunawapokea. Haya maandamano kila Mtanganyika lazima atoke kudai haki ya ndugu yake aliyouliwa. Yaani mtu anajua kabisa safari mimi natoka, alinulia kaka yangu, mimi naenda na mimi kuchinja, siwezi kukubali. Tunafanikiwa. Lakini tukiendelea kupiga hapa story, tukatoka hapa live, kila mmoja na 50 zake. I say Sabasaba ile pale, kila Watanganyika na akili zao, atanunua nyanya, atakaa ndani, atoki mtu. Kwa bana kuhamasisha maandamano, tujipange vizuri kisaikolojia. Tunaenda kuongea na Watanganyika ambao saikolojia zao tayari zimesha confuse. Mtu kashaona ubongo. Yani ubongo wake hausomi vizuri sasa, yani mpaka umrudisha kakaa sawa, ukamwambia toka ukadai haki, sio kazi mchezo. Kwa hiyo tuna kazi ndefu, tusiseme tu maandamano alafu hatujui nini tunaenda kuwaambia ground ya chini ambao wanatoka kwenye maandamano. Nafikiri hapo nitakuwa nimekujibu kidogo.
ndio maana nimesemaje, kuna muda nilipanda live nikaongea kitu kimoja, jamani, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, yani tusibase na kitu chochote. Tukija hapa tuambiane kuwa mtu kabandika sehemu, yani tukija hapa yani tufanye practical, tusifanye in theory, tufanye in practical. Yani tukija live tunaambiana bwana wewe umebandika sehemu fulani, wewe sehemu fulani. At least mimi mwenyewe kidogo nitabandika sana, nitamtumia tu labda video atakuwa na post hivyo yani. Yani tu apply sasa hivi tufanye vitu in practical mtaani tu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 tubandike tu. Kwa sababu nilifikiria kubandika kuanzia sasa hivi, ila wanatoa hata tarehe 29 walitoa, yani ukiwahi kutoa kuna nini wanavitoa, wanakuwa wanavitoa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi
Usibandike, ya kubandika wanatoa, unaandika, weka kwenye rambo hata ile usiku pale kwenye mwendokasi, watu si wengi pale kwenye kugombania mwendokasi, acha pale. Yaani unaweza kukaa kama vile umejisahau tu, vaa koti lako likubwa, achia pale sepa zake.
Njia nyepesi tu, njia nyepesi tu,
Hiyo ndio vizuri, kwa sababu watafungua, vitapeperuka vile vikaratasi. Lakini kwenye kubandika wanabandua, wanao UVCCM vibaraka wao, wanawatuma wanakibandua, lakini vikiwa vingi vimesambaratika, kila mtu analokota, anaondoka nacho, anaenda nacho, anaenda kusomea nyumbani kwake.
njia nyepesi tu. Ukichapisha, ngoja
Kwa hiyo anajua kabisa. Lakini kwenye ukuta labda uandike, uchore. Ukibandika wanachana ile makaratasi, wana vibaraka wao hao washenzi CCM. UVCCM wako wengi kila kona wamewaweka, wakiwapa 5,000 5,000.
yani iko hivi, ukishachukua
Nishamaliza huku. Eh, halo.
ukishaandaa mabango yako, ukishaandaa mabango yako,
Mkomba.
Mimi subiri kwanza, kuna mada hapa.
vipeperushi vile vipeperushi ukishaviandaa tu pap, mzee, mimi sidhani kama utashindwa kuchukua bodaboda ambao unamwamini, ukakodi bodaboda ukapita Buguruni pale ukaachia, ukapeperusha, ukaviachia, ukafika Ubungo Mataa ukaviachia, ukaenda Mwenge ukaachia, ukarudi ukatulia.
Sokoto zima maiki.
Kesho tena kesho ukafanya hivyo hivyo. Siku tatu tu da mji mzima utashindwa kuwa umesambaza vipeperushi. Unaangalia sehemu zinazokuwa na umati wa watu, sehemu zenye umati wa watu, sehemu ambazo zinapitika kila siku, yani hiyo ni lazima watu wapite zaidi ya 3,000, 4,000 hadi 10,000, hapo ndo napoachia. Lakini Yaani ni njia nzuri, yani vipeperushi tena njia nzuri, lakini hakikisha ujumbe ambao umeandika kwenye kipeperushi unakuwa ujumbe mzito, yani mzito sana. Eh? Yani mzito na usiweke maneno mengi sana. Eh.
Ndio maana point yangu ikasema hivi, hivyo vipeperushi lazima tushirikiane wote tuandike kitu kimoja. Yaani ate tumia kipeperushi labda Mwanza, yani kiwe kitu kimoja, yani tusipishane maneno, yani tu print vile vile Tanzania nzima. Kwa hiyo tusipishane.
Mwanza viende Arusha, kila mkoa viende sawa, maneno ni yale yale. Kama utatoa alafu unaleta sample jamaa, unasema jamani, alioko Arusha sample ni hii hapa, Arusha vichapisho vya aina hii, Mwanza, Dodoma, yani viende neno lililoandika wewe kote, yani nchi nzima iwe kipeperushi aina moja, kila mmoja atakavyosoma anajua. Akimpigia mwenzake wa Dar es Salaam anamwambia na mimi nimesoma ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa watu wote wanajua lugha moja, tunaongea lugha moja.
Hiyo point sana. Hapo point, hiyo point sana. Hapo point, hapo sasa, hapo bonge la point. Ya, hayo ndo mambo sasa. Kweli bwana, ile kubandika inakuwa watu wanatoa sana, kubandika inakuwa mbaya sana. Bora ya kurusha ile. Yeah. Basi jamani, mimi naomba nishuke, maana mimi akaunti yangu inakuwa sio salama sana ndugu yangu. Unajua mimi akaunti yangu ya namba ya simu ya nini kweli? Ah. Mimi nishuke.
Yaani wewe mimi nakwambiaje, ngoja Tozo, kama una dada yako, ngoja nikupe ushauri mzuri. Kama una dada yako wewe labda unaogopa vile unajua nao polisi wakikuona umefurafura mtoto wa kiume wanaweza kukwambia wewe umebeba, na sasa hivi tena ukionekana umefura tu lazima usachiwe. Mtafute kama una mtu ambaye unamwamini demu hivi. Anavaa mabaibui ya Kiislamu vi fresh, koba lake kwa ndani. Bwana tunaenda sehemu fulani unakuwepo naye. Wewe unaangalia huku na huku hakuna mtu bwana, mkoba wewe uache hapo. Anautenga. Mna sepa zenu. Sehemu nyingine kwa sababu ukivaa yale mavazi ya kujifunika lile libaibui kwa ndani umebeba likoba lako, mtu ajui ni nani, na sio rahisi polisi kwambia eti mbona umefurafura, anajua ni mtoto wa Kiislamu.
Na inabidi pia apatikane mtu wa kumwaga vipeperushi hivyo Kariakoo.
Anajua ni mtoto wa Kiislamu.
Ndio maana nikwambia kitu kimoja.
Mkifika Kariakoo nao mnaacha mzigo wenu. Makumbushoni sehemu yenye umati watu. Makumbusho feli, mnaacha mzigo wenu. Mwendo kasi pale mzigo wenu.
Ndio maana nikwambia kitu kimoja.
Kwenye mabasi yanaenda mikoani, unajua unaweza ukaacha kwenye mabasi yanaenda mikoani akafika hadi Arusha bila kujua. Pale kwenye mabasi yanaenda mkoani, mtu analokota anapanda nalo basi, unashangaa kipeperushi kimefika Arusha bila kujua kimefikaje. Mtu tu kakibeba anasepa nacho. Yaani sehemu ambayo kwenye umati za watu, watu wanasafiri nazo wanasambaza.
Hata kwenye daladala, kwenye daladala pia.
Yaani mnakuwepo tu yule demu wako fresh, cover zake baibui, mzigo fresh kama unaweza mwenyewe koba lako, lakini polisi wetu hao wakikuona umebeba lipochi, hey, utaambua fungua hiyo pochi tuambie ndani kuna nini. Angalau sije ukachezea marungu ya kisogo.
Huyu naye aliyemweka mbwa kwenye profile ni nani tena jamani? Mbona tunaanza
Wewe tulia, la baba huyo, tulia. Umekuja na moto.
yaani Amkomba hadi nimeishiwa nguvu ili jibu ninalolipata. Haya, tuendelee.
Kwa hiyo Kamanda Tozo utakuwa umenielewa eh?
Bana jamani, ngoja mimi nishuke. Sasa mimi nakuwa siko salama sana akaunti yangu.
Ukikiandika na mimi naomba ise, na mimi naomba kwa mkoa wangu, kwa Arusha mimi nitafanya.
Unacheka, unacheka,
Ukikiandika na mimi naomba ise, na mimi naomba kwa mkoa wangu, kwa Arusha mimi nitafanya.
unacheka, unacheka.
Mwani zima maiki eh! Mbona mnatupa visukari vya masikio eh? Tozo ukishakiandika freshi, mwani una haraka unaenda wapi?
Nimemaliza. Umesikia?
Basi linakuacha kamanda au ndege.
Yaani Amkomba kwa sasa hivi sidhani kama tutakuwa tunapumua kwenye hizi live.
Ukishaandika hey.
Zina udambwi udambwi, live zina udambwi udambwi.
Mbona jamani, juzi anauliza hapo chini swali lake Tozi mjibu.
Ah, basi mimi amuulize Trump ndio tunawasiliana hadi Instagram. Mimi Instagram natumia Suti Kinondoni hivyo hivyo. Amuulize Trump kwa jamaa vipi au amuulize tu au toa akija muulizeni kwa Suti Kinondoni ipo vipi. Alafu ingia account yangu ya Thread search Suti Kinondoni. Ingia account yangu Thread search Suti Kinondoni. Alafu utaona kwa mimi na post vitu gani.
Kumbe ndo Fredi Suti Kinondoni.
Sasa
Napajua hapo kwenye hilo duka.
ndio hivyo. Lakini mtu kusema mimi sio mwenzenu huo uongo. Yaani mimi mwanaharakati kwa sababu mimi Chadema, yaani mimi nimeanza harakati kutoka Chadema ipo Kinondoni hapa. Makao makuu yapo Kinondoni. Kwa hiyo kinatoa ananijua vizuri sana ni. Kwa hiyo mimi ni Chadema damu, ndo harakati zangu zilipoanzia mimi. Kwa hiyo mimi Chadema damu yani. Mwanaharakati vibaya sana yani.
Sasa Suti Kinondoni una ujasiri gani wa kupanda na akaunti yako ambayo unafanyia biashara na kwenye uhaini?
Ndio maana nimepanda nimeambia nataka nishuke. Sema hapa nimeambia kuwa naongea kidogo tu nashuka. Ndio maana nimeambia.
Aliomba mara moja.
Ah.
Ndio maana nimeambia nitakuwa naongea kidogo nashuka.
Yeah, yes.
Naongea kidogo tu nashuka basi.
Yeye ni twaa kwa kina twaa wenyewe unajuaga kamatwi.
Mm.
Wanasema tujiweke wazi.
Ila ukipanda sana usiwaambie watu kama ulivyotuambia sisi hapa. Huku kuna maaskari, kuna UVCCM. Hey.
Kati ya 40 30 maskari hapa. Hivyo makini na maandamano ya mapangasha.
Kuna wapelelezi.
Kweli.
Chuga ule mpango umeishia wapi?
Oh, tayari mbona huko ni ule mpango wa kwenda kununua nanili?
Oya, ule mpango hapana, ule mpango ni
Kununua mabango.
Eh. Eh.
Tayari mbona yale mabango nishaandaa vile risiti kila kitu nishaziandaa.
ule mpango ni hatari. Ule mpango nimeusikia hadi hivyo nauma.
Huyu mimi niambieni mwanitafutia nini nitaka nishuke hapa.
Huyu mwani kashuka kakuona hapa
Baby me
Naam.
anajifanya kuweka makelele hapa. Huyu mwani ndo namtaka.
alokunanili kule Bigo kule alokukiki. Ni mwani sio sisi.
Alinikiki vipi?
Wewe kwani ulikuwa ulijiona pale au ulijisikia ulivyokopa pale juu mpaka ukashuka
Ah ah. Ah ah ah.
Bigo.
Bigo?
Si sikuona.
Kuna mtu alikunanili sasa. Si tukasema ni kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya lakini ilikuwa.
Sasa alikuwa yafanya hivyo ili iweje yani?
Ndo mwani njoo.
Yaani kitu alichotaka kukifanya ni kingine akajikuta amekublock.
Wewe walavu subiri kesi amalize mwani.
Kwa nipa chakula yani hata mtu hataki ni block TikTok akini block wapi?
Yaani anapenda kwa
Mi hata sina shida. Maanake hakunipi chakula.
Kaka dunia hicho kitu ni hatuwezi miaka 700 miaka 800 hatuwezi kutoa namba za simu kwa mtu yoyote. Yaani tena saizi bora hata zamani, yaani sasa hivi ndo watu wanatolewa vichwa kabisa. Hatuwezi kakaangu, tuko
Namba ya simu ili iweje sasa? O namba ya simu si ndio yenye kizaazaa.
Yaani mimi nashuka basi. Mimi nashuka kesho.
Hatuwezi. We, serikali yako mwenyewe peke yako, shindwa pepo. Na nani? Aka ushindwe. Mtajua wenyewe na serikali yenu. Mi sina serikali, mimi binafsi peke zangu singe.
Sasa we mkomba we mkundu. Sasa ndo
Oho.
hii live imechezewa mpaka basi sasa hivi naona anachopita katikati akionekani kabisa.
niko ama siko? We mkomba.
Kumbe naongea hapa sisikiki.
We mkomba.
Yaani kumbe naongea nilikuwa sisikiki.
Eh, ulikuwa usikiki ndo unasikika sasa hivi.
Nime hivi alikukick out bahati mbaya.
Nakuuliza ndo niko ama siko?
Ah, upo, upo.
Upo. Upo, alikushusha tu sio kukublock.
Ama mbona nani aniregeshe?
Ali akukublock.
Ah, yani kule live ikishuka ikirudi unakuwepo. Mwani jibu swali, kwa nini una nini? Kwa nini?
Mwani akila akimwona baby M alikuwa anashuka. Jamani, naomba mtaptapu hapo.
Sio muongo sana wewe.
Hebu
Tap tap live kwanza imeganda.
Nani? Mr. Wolf.
Naomba
unanizoea vibaya.
mlete hivyo jamani, watu wanasema wanauliza jamani,
Toga.
Mr.
eti neno
Wolfo.
Oyo.
hashtag gani itembee watu wanao
Mr. Wolfo.
Wavimesi ananizoea vibaya.
Nani?
Nani huyo?
One love.
Anasemaje?
Wewe msikie.
Kwani walavu unasema nini?
Ah?
Baby mi ngoja kwanza, baby mi subiri namaliza kesi.
Ya, alafu nini haya?
Ah?
Baby huyo hapo alokaa katikati huyo mwani mwani huyo ndo alokunaniliwa alikubuloku.
Sasa alimblock alikuwa ninamfanyaje?
Baby, mwani jibu swali, kwani ulimblock?
Nilikuwa ninamfanya nini?
Hey, ugomvi na ununua, ugomvi na ununua huu.
Jamani,
Si ungeniambia mwenyewe nikajimute.
Naomba tap tap kwanza.
Si ungeniambia mwenyewe nikajimute.
mtapu hapo.
Kitaruki. Huyu muuza suti yuko wapi?
Muuza suti yuko wapi? Muuza suti.
Baby mi nenda nalo hilo mwani leo unalo huu ugomvi na ununua. Baby mi.
Chuga.
Live ina
Eh, nani?
We muuza suti kibaweza mwa
Afu anakuja anatuchola hapa kichwa kama ubuyu.
ah,
Kwa
Nani huyo suti?
anasema mbona anasema
kaja kuchukua nani zetu kuma
Huyo huyo suti vinondo.
tuwapange.
mayo
Ah,
Ah ah. Kwanza yuko wapi?
Yaani kaposti suti, kaposti
matako ya babu yake.
Na anataka maandamano ya amani, si mmeona?
UVCCM kila mahali kwenye akaunti yake ya Instagram, afu anatuletea nani mambo yake ya ajabu ajabu hapa.
Sasa mbona amesema anawasiliana hadi natoa na namba zake?
Pumbavu na nusu.
Alafu anatuchora na maandamano ya mabango hapa.
Alafu yuwasema
Au katumwa?
ya mpaka duka lake ashawaambia. Duka lake pia ashawaambia.
Kumbe ni kuma hivi. Ndio natoka kumwangalia hapa, kumbe ni shoga.
Unajua kuna time alishawahi kuja kutuchanganya, sijui ndo huyu sijui suti sijui suti bega sijui ndo nani.
Kwa hiyo amekuja kujua labda tunatoka vipi.
Ndio maana anasema tusiseme silaha, mshenzi kawe.
Ah.
Ndio maana nakwambia hii kauli ya mabango anaipenda sana UVCCM. Kaja kutuchora hapa.
Ndio.
Kaja mara mbili hapa. Mara ya kwanza pia tulitaka tumjibu akashuka haraka akasema nitarudi. Kaja kusema naomba hizo masuala ya silaha tuyaongelee, tusiyaongee sana. Tuandae mabango zaidi. Alitaka sijui nani kumnani. Si unakumbuka nani?
Yaani juzi hapa Wasenge wengi nawaambia amani apeleke kwa mama yake.
Kuja hapa. Haya Trump tena na wewe una kesi na Mr. Off, unamfahamu huyu kaka? Kwa nini unamsema hivyo? Kuna kesi mbili hapa zimegonga. We Mr. Off, umeona wako hapa chini?
Maana kasema hadi Trump anamjua.
We huyu UVCCM huyu tozi klasi vitu gani?
Amesema anawasiliana na Trump Instagram.
We Trump, hem njoo ujibu kwanza kesi ya nani hapa? Huyu unamjua Suti vya?
Na kwa sababu mbona yeye Trump anamwataki huyu Mr. Off Life. Alafu na sisi tunamwataki nani? Nani ule? Tozi nani?
Em ngoja kwanza, ngoja kwanza Mkomba, ngoja.
Mbona hapa lugha gongana?
We Trump, mbona bango lako hapa limeandikwa CCM?
Toa, nimesikia ameniingiza hapa.
Nani?
Wenu mnataka mapambano ama ni mambo na hivi mna mambo gani nyewe jamani?
Mbona au nini CCM ni?
Mbona kama watoto?
CCM.
CCM. Hii hapa chini kwenye bango.
Umesoma mpaka mwisho, umesoma mpaka mwisho kilichoandikwa hapo ama ni kuongea tu maneno?
Wapi mwisho hapaonekani, panaonekana CCM sasa. Nitasomaje sehemu ambayo haionekani?
Acheni kwa mnakuza mambo bana. Yaani mnashindwa kuelewa kwa kweli.
Sasa mbona huyo Trump aliokuwa na ugomvi naye kashuka?
Anakuja amerudi tena. Rudi hapa nani Mr. Off, eti mmekosana nini na rudi hapa nani Mr.
Aliyekuwa na ugomvi na aliyekuwa na ugomvi na mimi hapa ni nani?
Huyu na suti yuko wapi? Yule suti yule aje.
Ngoja tumlete
Aliyekuwa na
Na Trump amesema
atarudi.
ugomvi na mimi ni nani?
Mr. Off hapa chini.
Suti aje hapa ili Trump suti unamjua?
Suti ndiye nani? Nani ana suti kwake?
Toa, nimesikia nimetajwa, nimesikia nimetajwa.
Umetajwa na Trump.
Trump
Nimemuuliza wewe, nimemuuliza tulia.
Kuna huyu kaka Trump anaitwa nani?
Suti off, suti off.
Ana jina gumugumu, kasema anachati na Trump Instagram.
Sasa anachati akisema nini?
Akasema Trump
Akisema ni sasa, si mniambia anasema nini?
Anaitwa Tozi Kasi.
Na nani ule na Twa anawajua, mnamjua Tozi Classic, Tozi Classic Design unamjua?
Shida amesemaje?
Wenguchiro tunakuuliza.
Shida sio anasemaje?
Amesema
Nyinyi hebu tufocus kidogo.
tunaenda kuangalia kwenye akaunti yake ni ameposti watu wa CCM, mambo ya CCM ndio maana tunakuuliza.
Trump, taratibu basi tufocus kwenye maandamano. Huyo amekuja kuwavuruga hapa tayari mmeshatoka kwenye reli nyie. Hebu achana na huyo mtu mnamtrendisha mtandaoni nyinyi. Ana trend mnampa jina.
Yeye amekuja hapa kagonga
Achana naye.
nondo mchana ujue. Karudi tena mara ya pili. Na akasema kaulizwa hapa chini nani kwamba wewe ni nani?
Oya, sikiliza, sikiliza.
Akasema Trump na Twa wananifahamu, mimi ni Chadema.
Hebu sikiliza. Hebu tufocus na maandamano ya Sabasaba. Hebu mambo mengi sisi tunaongea sio nani, tuachane maandamano makubwa ya Sabasaba. Alafu Mr. Wolf na huyo umbo wa Masepetu umemweka poa nini sasa? Yaani unaomboleza nini sasa labda? Huyo umbo eh?
hadi profile nini cha kuweka?
Ah, bwana sasa mambo mengine kutrendisha bwana, vitu vingine vyenye havina. Wewe si ungemweka tu kaka aliyekatwa kichwa basi kile tukao tunaomboleza.
Na wewe ndo uandike, ndo na wewe uandike CCM kwenye bango.
Naye mwenyewe alikuwa CCM. Naye mwenyewe alikuwa CCM ila aliyokatwa kichwa.
Mbona nao umeweka CCM? Mbona nao umeweka CCM kwenye bango?
Unajua nyie dada, kitu moja naona nyie kina One Love na ugomvi wenu ukiisha.
Alafu usiseme nyie, kwa hiyo unasuhusisha wote hapa nyie.
Nyie
Taja mtu usiseme nyie.
nyie wote. Yaani hapa nyie
Tumefanyaje?
mna bifu zingine za kijinga ambazo hazina miguu wala teki.
Bifu gani?
Yaani mna
Bifu gani?
Bifu gani
siwaelewi.
Mbona unahusisha watu ambao hatuhusiki?
hizo?
Siwaelewi kwa sababu mgomvi, yaani hapo kuna CCM gani hapo imeandikwa hapo? Kuna CCM gani ambayo imeandikwa hapo?
Sasa aliosema ni Walavu au sisi wote?
CCM gani imeandikwa?
Aliosema hapo ni nani? Mbona unatushirikisha kwenye kesi ambayo hatupo?
Nyie wote hamjaamua kufocus. Hebu amueni mfocus na jambo moja.
Tufokasi kwenye nini? Mbona kama vile umekuja kutuhemea, umekuja kutupanikishia, umekuja kututurukishia hapa.
Mbona unakuja kutufokea? Mbona unatutisha wewe Tambo? Mbona kama unakuja kututishia amani?
Mbona unakuja kutufokea fokea? Nyie akina dada nyie, nyie kina dada nyie, kina dada tunatembea na zana zenu au tunatembea na zana zako, afu usituhusishe watu ambao hatupo.
Au kama sisi hatufokei.
Maana huku ndo mnaonaga mnapakunya na kutawazia.
Jamani, jamani, makamanda yameisha basi.
Kumanina.
Nguchiro yameisha bwana. Hebu tu.
Kisha huwezi kuniita mimi nyie, nyie, unanilisha, unanivisha. Nyie kina dada, hamna mtu alonileta huko, ya tuheshimiane.
Jamani, naombeni mtaptapu, live nachezewa.
Tunakuja kuharibiana mudi saa hizi.
Naombeni mtaptapu basi, naomba mtaptapu.
Nyie kina dada wakorofi, tumekorofisha wapi?
Alafu
Nisitake niseme, bado masaa machache.
naomba mtaptapu, naombeni mtaptapu, live nachezewa. Naona Trump anavyohangaika. Ehe. Jamani, sisi tukiongea mbona mnapenda kutuonea sana?
Yaani huku ndo wanafanyaga dampo la kuja kunyea.
Tunaongea
Huku ndo dampo. Yaani wakishamaliza ile tishu zao wanakuja kutupia huku. Hakunaga hata siku moja wakasemaga nyie mmefanya jambo zuri. Kila siku mabaya mabaya, kama vile tuna, yaani kama vile watu si, yaani sijui watu kwanza tumewakosea nini? Nyie kina dada nyie, yaani waita watu kwa madharau nyie, kama vile unatulisha uvoto unatuwekea wewe au unatupandisha wewe tuje kuongea. Oya, heshima basi kidogo, oya heshima.
La mama achana naye. Si unajua tena.
Hata si tulifiwa. Mimi mwenyewe nilifiwa na baba yangu, lakini sikuwa hivi, sikuchanganyikiwa.
La mama, la mama umesupport wimbo Instagram au
Nilikusimama imara. Mimi siwezi nikasapoti UTI. Mnipishe kabisa afu mniache.
Basi tuachane na hiyo mada maana
Watu tunanyamazaga afu mnatuchafua. Wengine tuna midomo michafu, yani michafu, yani michafu hata ya Samia mrudisheni nyuma. Mnatuchokozaga wenyewe tumetulia. Tukiwajibu mnaanza kusema wale kule
Jamani,
Mfiwa akachanganyikiwa hadi
wakorofi, ya kumanina.
jamani, mwenzenu amefiwa, amechanganyikiwa.
anatoka kwenye TFF anatutolea wimbo wa kwaya. Da ya maisha.
Mimi mwenyewe nimefiwa na baba yangu, mbona sichanganyikiwi? Baba yangu mzazi, mbona sichanganyikiwi?
Mwenzio kafiwa na
Au na mimi ndo nikatoe nyimbo
Mtu
Abili.
na mimi nikatoe nyimbo nikae vioni.
ni ndugu zangu.
Kwenye vioni nachezea mavi.
Kwanza mwage mnaangalia na majina ya kuwapa watoto. So unakurupuka tu unampa jina mtoto.
Kafiwa mwenzenu na Abili. Alafu mfiwa jamani, anapandaje juu hapa? Yeye ana majonzi.
Ndio wewe sasa na wewe ujiulize, mfiwa anatakiwa kukaa ndani kuomboleza. Mfiwa anakujaje kwenye live huku?
Jamani, nachoka mimi mfiwa.
Anakuja kujifariji jamani, kufariji.
Ram kakaangu.
Kujifariji kuja kutuambia nyie kina dada muoge mna akili, nyie kina dada nyie, nyie kina dada nyie.
Yani kama anataka kujifariji angekaa chini ataptapu.
Sisi dada zako.
Eh? Sunana amekuja ameamsha na aliyolala.
Lakini Trump kaka yangu, popote ulipo.
Amepanda kwa shari fulani hivi kaja kutufokea, yani anasonya, sijui kama ana jambo lake moyoni jamani. Kwani sisi tuna makosa gani?
Ni kama vile anatuweza.
Sijatoa mchango, jona jina langu la mchango ndio mama kuja kunifokea huku. Sitoi.
Ah, mchango kumbe tena.
Nyie kina dada, hichi hii naondoka nalo, mimi sikuachi. Alafu mimi nimesimama huko hapa chini Trump, mimi nimesimama na TFF leo nakuja kusema nyie kina dada, akata jina langu kwa mafele lipo. Nikishikwa kule nasokomezwa hadi marungu. Habari ya kuambizana nyie, tuwe na heshima bana. Nyie hakuna mtu, nyie kina dada, yani kama ni kikitu vile.
Ngoja mimi ngoja nimshukie, ngoja mimi nimshukie mumu apande yeye huyo baba Abili mwenye msiba.
Nyie kama kopo la chooni.
Labda anataka maneno ya kufarijiwa jamani.
Na mimi pia mnifariji, na mimi mnifariji.
Nani anafariji? Wewe ya kufariji.
Msiba
Na mimi basi
Hebu
mzito, msiba mzito,
nimechanganyikiwa.
acheni mambo ya kijinga bwana.
kufiwa na mtoto.
Angekuwa amefiwa na vizuri vizuri, anajua angeenda kuweka nyimbo, anatuambia tu support nyimbo Instagram. Wote mambo ya kisenge bana.
Mfiwa huyo. Mfiwa kachangamka.
Kuna wimbo huko Instagram huko wa kwaya amesema tukausapoti.
Mfiwa kachangamka jamani. Ila raha ya kufiwa saa hizi unaingia unapanda TikTok unaongea huku msiba unaendelea, unapata kamchango, unaenda Instagram unaposti.
Na nyie na mashaka na ile grupu hakuna alochanga, ndio maana tumeitwa nyie kina dada. Mngechanga hapa sasa hivi tusingeitwa hivyo.
We watu tumeshatoa mchango, asituchanganye.
Anajuaje kama hatujachanga? Kwani mpaka nani majina tuseme jamani mimi nimechanga, hatuongeagi. Kwani lazima?
Kwani lazima uanze kutangaza?
Na kwanza hata kama mtu hajatoa, si anatoa wakati mwingine.
Amekuwa matangazo ya vitu.
Kwanza wengine michango ni zaidi ya michango ambayo imetolewa. So yani ukisema vitu ambavyo tumeshirikiana useme eti mpaka mchango leo hujatoa, mtu kesho anatoa, lakini sio sababu eti ya kumkasirikia. Sisi hatuna shida yoyote tena. Sisi tumepandisha live, kulikuwa hakuna live yoyote ya masuala ya nini ya maandamano, tukasema haya maandamano itakuwaje? Tumepandisha live, tunaambiwa eti tuna chuki, mbona hamsemi sijui nini nyie. Kwani vipi?
Nyie aisee, ili naondoka nalo nyie. Ili limenikaa.
Tunauliza tumekosa nini?
Walafu kamuuliza mbona hapo naona CCM, ni kitendo cha kusema kuna maneno tukaambia tu mbona hapa naona CCM imeandikwa, umeshakuwa CCM. Alafu nyie kina dada nyie mna chuki zenu binafsi nyie mbona muongei?
Kwanza kamwambia nani huyu, kwani umekiweka kimbwa? Yaani kiufupi katujia na shari.
Mfiwa wa moto.
Katujia na shari, kwani umemweka mbwa? Na nyie mna matatizo yenu jamani.
Unaona sasa washakuja wametutoa kwenye reli. Tulikuwa na mada yetu nzuri sana ya kuhusu maandamano hapa.
Tulikuwa tunaongelea maandamano inakuwaje, na yule mtozi naye tunamsubiri mtozi
Mfiwa katulia uburudike na kwaya.
Mfiwa jana usiku kaposti wimbo wa kwaya akasema twendeni tukamsapoti.
kakimbia
Kwa hiyo hakikisheni ukitoka hapa make sure unapita kwenye akaunti ya Tam kule Instagram unaenda kumsapoti Mfiwa. Akatoa wimbo wake mpya jana baada ya kufiwa na mtoto.
Yaani siwezi hata like yenyewe siwezi nikaweka.
Nini? Majalala.
Mkasapoti video mkasubscribe, kasema mfiwa katoa
Hata like yenyewe siweki.
mkasubscribe.
Baada ya mtoto kufariki juzi, jana ametoa wimbo. Upo Instagram kule tukamsapoti. Mtoto kafariki juzi, jana akatoa video ya wimbo.
Usiku wake kulipita mchango, asubuhi nyimbo. Dadeki.
Alikuwa studio.
Akaunti yake inaitwa Tram hivyo hivyo Instagram. Kaandike Tram utamkuta kule Instagram ukasapoti wimbo wake Mfiwa anataka kusubscribe. Hivyo hivyo mtajua wenyewe.
Subscribe kule mkashare na kuweka makomenti yenu pale chini.
Kuna mtu anaandika hapa ila Trump kumtetea ni kazi sana.
Kazi kazi. Hata wewe tukikabidhi tu awe ndugu yako ni kazi. Sio wenyewe tunavumilia.
Juzi ndili Jumanne ndo alituambia habari za msiba. Jumatano ndo jana katulia. Alhamisi mchango, Ijumaa nyimbo. Double Didi.
Juzi juzi si ndo mtoto alifariki, jana ndo katoa wimbo mpya.
Jana nyimbo mpya. Usiku ndo ilikuwa mchango, asubuhi studio. Manina.
Hiyo inaitwa utajua ujui.
Alafu msisahau nakuja kwangu pale usiku pale kwenye nani Human Right Defender, kuna jambo langu.
Mi naombeni niulize. Nguchiro, mi naomba niulize.
Hey.
Kafiwa mtoto juzi, jana katoa mwimbo.
Hey. Sio juzi. Sio juzi. Kama sikosei ile Jumanne.
Mtoto kafa, mtoto ndo kafariki.
Jumatano paka, ngoja Jumatano pakawa kimya. Alhamisi si ndo jana? Jana ndo mchango.
Ah ah, mtoto kafa Jumatatu. Jumatatu ama ile posti ilipostiwa Jumatatu au Jumapili?
Jumatatu.
Haya, Jumanne akafuta asubuhi, akafuta posti ile asubuhi ya mtoto kufariki.
Pakawa kimya. Ehe.
Jumatano kwa Nuluvazi pale wakaongelea ongelea, akasema hataki kuchangiwa.
Jumatano pakawa kimya.
Jana nikaona mchango
Nataka maombi.
Alhamisi jana.
umepita.
Nasema anataka maombi.
We, uliona ile posti aliyoposti ulisoma?
E, ile ya kufiwa na mtoto
Alisema amefiwa na mtoto akaweka na namba za simu ya Kenya na ya Tanzania, mwenye chochote atoe rambirambi kwenye namba hizi.
Mchangie.
Yaani maneno makavu ambayo
lakini aliifuta.
maneno makavu,
Sasa mi nataka niulize, amechanganyikiwa ama ana depression au ana shida gani?
baadaye tutajua, baadaye tutajua, baadaye tutajua.
Ehe, ndio maana mimi nasema leo usiku njoo kwangu kule Instagram.
Unatumia jina gani? Mimi nije niangalie, maana simuelewi.
Natumia Human Right Defender.
Ah, sawa. Yaani kwa akili za kawaida, kwa akili za kawaida tu za binadamu wa kawaida wenye uwezo mdogo wa kufikiri kama sisi wengine hapa, kama mimi yani, huwezi ukafiwa na mtoto leo, kesho kesho kutwa ukatoa nyimbo, alafu unapanda kwenye live unaanza kuongea vitu ambavyo havina kichwa wala miguu.
Kwa hiyo hayo majibu yako unayosema sasa hivi utayapata kule. Hapo umekosea kidogo. Yaani hapo umekosea kidogo.
Ngoja tusiende mbali, tusiende mbali,
Umekosea baada ya mchango, asubuhi yake ukatoa nyimbo. Kwa hiyo ulishatoa nyimbo
Sio asubuhi Chuga, wimbo ameuposti jana usiku.
Usiku.
ni alfajiri.
usiku ule ule kwenye mchango.
Ndio.
Jana usiku baada ya kushuka kwenye mcha, mimi nimeikuta tayari
Hey.
Tusiende mbali, tusiende
imeshapostiwa, ilikuwa
Wajinga ndio wali wao, wajinga ndio wali wao.
mbali, tusiende mbali. Wakenya mko hapa, Wakenya wapo, watu wa hapa. Hebu ingieni kwenye akaunti yake, hebu angalia akaunti yake ya TikTok ya sasa hivi, angalieni video aliyoposti sasa hivi ni ipi,
Yo,
alafu mniambie ule ujenzi wa zile nyumba ni ujenzi wa nyumba za wapi, alafu mje mniambie msiba uko wapi.
kuliko tokea walikokuwa wanafanyia msiba na jeneza.
Ndio mwangalie kwenye akaunti yake sasa hivi.
Nachoka mimi binti wa marehemu.
Tarime kuna nyumba za vile.
Sichoke, ndo mapambano.
Tarime kuna sura za watu wanafanana na nani.
Hamna, kwanza Tarime yetu hapa, nasemea mimi hapa niko Tarime, hatunaga kwanza watu wanavaa nguo za kanisani za light blue, sijui za blue
Na
Nilisema,
na vitambaa
vitambaa kichwani, hebu kuona.
nisikusema, sikusema Mr.
hatuna.
Wolf. Naomba makofi yangu.
Ndio nilikuwa mimi
Na ndile nipigie makofi.
nikwambia muda ule sisi hatuna kwanza kwa mkoa wa Mara hatuna kanisa linavaa vitambaa kichwani, hatuna kanisa linavaa nguo za blue. Hiyo ipo live in direct bila chenga, yaani imenyooka hiyo.
Kwa hiyo huo msiba wamefanyia Kenya.
Na hatuna, hebu angalia, jaribu kuangalia ile nyumba, angalia zile mimi nimekaa Kenya. Kuna matofali wanayo Kenya ambao wanajengeaga kama ya mawe, yanakatoga na mashine. Umeona? Yanakatoga na nini? Na mashine. Kaangalia ile nyumba ambayo iko nyuma ya wale watu waliosimama, kaangalia zile tofali.
Kwani ameposti msiba?
Sisi kwa mkoa wa Mara tunajengega tofali za nanili, za vile.
Hii video.
Sisi tunajengega tofali ya kuchoma. Alafu ni kijijini, shamba ito anatumia tofali kama ile. Ile tofali Kenya wage ina gharama sana. Kwa hebu tupate wataka tupate details zaidi. Tupate tuelewe huyo mchungaji baba. Afu sisi tunataka video kwanza kabla hajaweka ule wimbo. Tunataka video ya yule mchungaji alikuwa akiongea nini pale.
Alafu kitu kingine,
Alafu pia kitu kingine, hebu jaribuni kuangalia, kuna mama fulani alikuwa amevaa miwani pale. Mimi maana mimi nilikuwa nachunguza pale. Kuna sura zingine.
Acha tu mama, yani pale walipokuwa wamesimama, mbona hatujamuona mkewe? Hata yeye mbona hajaonekana?
Hatujamuona.
Ah, hapana, kwa kweli ili mnatakiwa mliangalia kwa jicho la tatu. Huyo mwakilishi aliyetumwa yuko wapi?
Kazi.
Eh? Sio tu watoke huko wakae, waje wanakuja wanachuma hela za Watanzania bila sababu za msingi.
Ndile
Hmm? Kuna watu wanauhitaji zaidi ya hizo hela wanazozichanga, eh?
Kabisa. Kuna watu wanaohitaji, kuna watu wamepigwa risasi wapo, kuna watu wamepigwa risasi wapo.
Kuna watu waliopata shida siku ya Moi 29
Hadi sasa hivi hawana matibabu.
hawana mahitaji, hawana nini.
Hadi sasa hivi.
Kwa nini hizo hela msio mnachanga mnawapelekea hao watu? Yaani mnachanga pesa mnampa mtu anayesingizia kifo. Hata huyo Nuluvazi mwenyewe kwa kweli, kama ananisikia popote uliko, tena sijui nikusemeshe kwa kikabila chenu uelewe.
Kwani huyo mtoto hakufa?
Mtena masala aba tena masala gete, yaani hawana.
Wewe nyie, kwani huyo mtoto hakufa?
Amekufia wapi? Yuko wapi? Watuonyeshe,
Tumeona maiti.
watuonyeshe huyo mtoto aliyefariki yuko wapi?
Kwani mpaka muoneshwe maiti jamani?
Iko wapi? Yaani kwa akili tu za chini chini.
Yaani huyo maiti pia apigwe picha muoneshwe?
We Baby M, huo ni michezo, hiyo ni michezo, hiyo ni michezo.
Sisi ni Watanganyika, alafu tuna akili timamu. Tuna akili timamu kabisa. Tuna akili timamu. Kwa mtu aliyehudhuria msiba akitaka kuaminisha mtu kama
Yaani auwe mtoto wake na aseme mtoto wake amekufa.
haelewi hapo, haelewi.
da.
Naombeni niwaambie kitu kimoja. Hebu tuweni watu wazima please. Tuweni watu wazima kidogo. Kwa sababu gani?
Haki ya Mungu.
Kwa sababu gani? Wewe kama mtu haukuchanga, kwa nini tunabadilisha kelele? Ibadili tu focus na kitu cha msingi, tunaanza kurudi kumdiscuss mtu mmoja, maisha ya mtu mmoja. CCM inaiba vitu vingapi katika taifa letu? Alafu tuna focus na michango ya watu ambao hata wewe hujatoa. Please. Jamani, tuweni na
Sasa mbona unatupokea?
Kuna watu tumetoa sasa. Sasa ukisema kama hamna aliyotoa hapo
hapana.
Tuambie basi taratibu, tuambie
unakosea.
Sasa sikiliza.
taratibu, unatugombeza, unatugombeza.
Nguchiro, sikiliza, unajua kuna vitu vingine.
Kauli kavu sana, wote watu wazima hapa, wote watu wazima, tuambie taratibu.
Sikiliza sasa, kuna vitu vingine tunaboa na tunakela, au katika hii movement kuna watu wengine mko hapa kuturudisha nyuma, lakini kwa sababu mpaka sasa hivi yani mpaka mtu unakuwa confused kwamba nini topic tuna discuss nini, eh?
Nani sasa anarudisha nyuma?
Tuna discuss nini?
Nani anarudisha nyuma?
Tunaongelea kitu ambacho kipo, yani ni kitu ambacho
Unaboa bana.
Mbona
Yaani
kipo.
Hebu acheni hicho kitu bana, acheni hicho
unatugomea?
kwa hicho alichokifanya Trump wewe hujaona kama ni
kitu.
Mbona unatufokea?
kuwarudisha nyuma kwenye harakati? Alichokifanya Trump hamjaona kwamba nyie amewarudisha nyuma kwenye harakati?
Sikilizeni,
Aya, wewe ni mtu mzima, dunia wewe ni mtu mzima.
Ndio hapo, mbona unatufokea?
sikilizeni, tuna mambo mengi ya kudiscuss katika taifa letu,
Mtu kafiwa, mtu mwenye akili timamu, ungekuwa wewe umefiwa, ungefanya hizo comment ambazo unazifanya.
Hapana, katika hayo mambo mengi ya kudiscuss, hata hili la
tufocus na nchi. Kwa nini tunaelekeza?
Michezo hiyo ni nchi.
Trump limo kwenye mambo mengi.
Kwa nini tunaelekeza nguvu zote kwa mtu mmoja, kwa Mtanzania mmoja?
Ngoja. Hiyo na hiyo yenyewe
CCM inafanya mambo mangapi katika taifa letu?
Tulie kidogo.
Kwa nini tusidili nao wao?
Wewe chuga tulie kidogo. Chuga. Kaka dunia tulie kidogo.
Tunadili na mtu mmoja tu, Mtanzania mmoja tu.
Tulie kidogo na wengine huyu kuma mwenye ameweka hapo si mpumbavu mwanamke.
Nini wewe, acha kutuletea drama hapa mtandaoni, acha kuleta drama. Kama kweli umefiwa, unawashaga live, unawasha live, unaonyesha sura zako, unatukana.
kuma kuma nani? Mtu
Kwa nini usionyeshe live huko msibani? Hivyo unafikiri kama watu wanachangisha pesa zao bila sababu za msingi, eh?
Sisi sio wajinga Trump, sisi sio wajinga.
Alafu unasingizia mtoto amefariki. Wewe una akili kichwani kweli? Are you stupid?
Trump Sadi, huyu Trump Sadi sema hataki kuchangiwa, lakini nyie wenyewe mkamng'ang'ania mumchangie jamani. Huyu Trump Sadi alipandishwa kwa Nuru Vaz, nsikize.
Alisema asichangie wapi? Aliweka hadi na namba. We Baby Emo, aliweka hadi na namba za michango.
Alipandishwa kwa Nuru Vaz akaambiwa achangiwe, Nuru Vaz akamwambia hutaki kuchangiwa kwa nini? Na huyo alikuwa hataki kuchangiwa.
Angekuwa hataki kuchangiwa asingeweka namba, asingeweka namba.
Kama alikuwa hataki kuchangiwa, alienda kutaka mchango ya nini jana? Mbona michango imepita?
Lakini alilazimishwa sasa siweke namba vipi? Hata mimi Kaburu namtaka.
Hakuna alilazimishwa na nani?
Hajalazimishwa, hajalazimishwa.
Alilazimishwa na nani?
Angekataa kama angekuwa hataki michango, angesimama kidete akasema mimi sitaki michango.
Hakuna kitu kama hicho. Mtu kama mwataka kuchanga unachanga mwenyewe, hujalazimishwa. Kama kuongea mambo mengine muongee mambo mengine, lakini msiongee mambo sijui ya nini jamanini.
Angesimama kidete angesema sitaki michango.
Ukweli lazima usimame kwa ukweli. Alafu anakuja hapa anatukana foni.
Ndio hicho ambacho unasikia Mr.
Yaani anatukana foni, anatukana nini?
Wolf, ndio hicho kitu ambacho mnashindwa nyie kukisimamia, muongee ukweli, mnabaki mnaficha ficha mambo, na hii ndio itawafanya bado mzidi kurudi nyuma kwenye maandamano yenu.
Yaani sisi so, mimi so yani hamna hapa mtu mjinga kwa kuja unasema eti kuma kuma. Kuma ni kiungo mzee, afu matusi sisi au tushazoea kila siku au tunapewa kila siku tushazoea. Eh? Lakini ukweli lazima usimame kwenye ukweli. Kuna watu wana matatizo. Yaani kuna watu wana matatizo, yani wana matatizo haswa, wana matatizo, wanahitaji msaada.
Na waje na wao wachangiwe, na waje na wao waseme wachangiwe, mbona wako huko wajificha?
Sasa kuna vitu vya kuongea sasa.
Kuna vitu, kuna watu wanaogopa hata kuongea hiyo kwamba hivyo wachangie, kuna watu wanaongea.
Kama mwaongea story tuongee ni story za maandamano basi, lakini mambo haya ya kuwa mtu wewe unleta namba hakukulazimisha mwenyewe mwenyewe umejitolea mwenyewe ukaenda kurusha pesa zako, yeye hajalazimisha mtu atoe pesa.
Hayo maandamano unayoongelea sasa, tunaweza tukasema
Kwa hiyo ndo mmemaliza au? Maana mimi nawasikiliza hapa, nasikiliza, nimemsikia
Haya, kwani nani aliitwa Kuma?
Hizo stori ziishe, tuendelee na stori nyingine.
nimemsikia aliyepanda hapa, sijui Dunia,
Maandamano. Vipi tarehe 7/7, tarehe 7/7 tunatoka na mabango au
Ankomba, Ankomba, Ankomba,
Toka we na familia yako.
tuna discuss nini masuala ya kutukana,
Ankomba, naomba kuongea,
7/7 tunatoka na mabango au inakuwaje jamani?
tukijibu mashambulizi. Ngoja One Love, achana na hiyo mabango Sabasaba
Wewe naye chinyocho, hebu nyamaza.
naomba
Tutoki.
wewe.
kuongea.
Wewe One Love.
Unanisikia?
Oya, msijifanye mmevurugwa kwenye hizi live, wote
Ngoja ngoja, oya. Nani Amkomba?
Hao,
tumevurugwa. Hapa nilikuwa namsikiliza mmoja baada ya
Amkomba, acha kuna mtu anataka kuongea. Amkomba.
Hebu msikizeni
mwingine.
Amkomba.
Ngoja Mkomba aongee, ngoja Mkomba
Amkomba hapo, mkelele tu.
nasikika?
aongee, wa Mkomba ongea.
Subiri kwanza, mimi nimewapa nafasi, mimi ndio host. Samanini kwanza. Kwa kitu kinapoongelewa kama ni uongo, na yeye mwenyewe alipanda, alipaswa kusema ni uongo ama ni sahihi ama si sahihi. Kuna time watu wakiongea kwenye hizi live wanasema watu wana mihemko, watu wanapaswa kuongea. Kwa kuna vitu ambavyo vya kuongea na vingine sivyo vya kuongea. Yes, mwache akosoe. Sasa unapopanda hapa juu unaposema nyinyi hamjachanga, sijui matusi, sijui vitu gani vinahusiana nini sasa na mada iliyopo?
Eti nye makuma. Nye makuma yeye kazaliwa kwenye nini?
Wewe unajuaje kama mtu amechanga ama hajachanga?
Kwenye mtundu au? Mama.
Hivi vitu viliongelewa kitambo sana. Tukiviendekeza tutarudi nyuma. Tulisema sisi sio kwamba mtu matatizo yanapompata tusimsaidie, inapaswa kusaidia. Lakini pale inapotiliwa mashaka, wapi watu waaminishe kwamba ni sahihi, tunaenda mbele. Ukisema kwamba mtu fulani akiiba, kwani si tuko kwenye sehemu fulani, mbona Samia na CCM anaiba vitu vingi na tumenyamaza? Kwa hiyo unataka kusemaje? Tutengeneze tunachotaka kukikomboa ni nini? Ili tutengeneze tena kizazi kingine cha wezi, cha mafisadi, cha udanganyifu, cha ulaghai. Unataka kuaminisha nini? Nilitamani sana dunia ungerudi hapa juu. Kwa hiyo nitaka nikusikilize ni nini pointi yako. Yaani kwamba unaposema kwamba mbona fulani Samia anaiba mapesa na nini, tunaacha kupambana na CCM, naanza kupambana sisi kwa sisi. Kwa hiyo sisi tupambane tuikomboe nchi, alafu tutengeneze alama ile ile ambayo tunaipambania kwamba hatuitaki katika serikali yetu. Yaani tunataka ukombozi ambao tunataka turudie rangi ile ile ya CCM, si ndio? Tubadilishe rangi tu iwe nyekundu lakini ina ukijani ndani yake. Kwa hiyo mtu anapoongea pointi basi ongea kwa usijifanye umevurugwa au wewe ndo una maneno makali kuliko mtu mwingine. Kila mtu kavurugwa bro. So usijifanye umevurugwa ama ukapanda hapo ukajifanya wewe ndo mjuaji basi kuliko mtu mwingine kuongea, au wewe ndo yani wewe ndo wa kiume basi wewe ndo unakuja kuongea kiume, mwingine anaongea kikike. Hapana, ongea hoja inayoeleweka. Ukijifanya na matusi watu tumevurugwa. Mnatuambiaga kila siku tuna kauli chafu. So tunapoongea kwa star, anapoongea mtu mwingine anataka kueleweshwa, mueleweshe. Ukijifanya na matusi atapo live itakuwa ya matusi matupu. Tutaenda wapi? Hatutarudi. Mimi siwezi ni kwenda na mtu ambaye unataka mimi kuniweka kidole chako machoni kwangu nikakuangalia. Siwezi kukunyamazia hata siku moja. Ni lazima niambie kwa nini imekuwa hivi. Kama ni uongo basi ionekane ni uongo. Kama ni kweli, si mtu yuko hapa anapanda. Sio unapanda muhusika unasema kuma naye wewe. Kwanza wewe sijui, yani unatoa matusi. Au ulitaka kwamba kila mtu aliyechanga andike jina lake abandike pale, mimi naitwa fulani nimechanga No. Unapotoa kinapotokea kitu jambo ana mashaka nalo waeleweshe, hata kama kundi fulani mko kwenye kikundi, vikundi tofauti tofauti, achana na hizi live. Lazima watu waeleweshe kwamba hiki kitu ni right, hiki ni sahihi ama hiki si sahihi. Haiwezekani mtu umetoka kupata matatizo leo hii asubuhi unaamka na wimbo unasema ni support ni subscribe, baada ya kusema jamani nashukuruni kwa vitu kwa kidogo kilichopatikana. Either ukamute kabisa usionekane, ama ukaposti tu kitu chochote ambacho kinahusiana na kwamba huyu kweli alikuwa anamaanisha. Sasa mtu anakuwa anaunganisha kwamba alikuwa anataka pesa ya kutolea video au yani unaenda kutoa video ambayo haihusiani na mambo ambayo watu walikuwa wanafikiria, unawapa question mark. Sasa watu wanapokuwa na mashaka kwamba mbona ametoa video ya kutaka tumsupport sijui kusubscribe ambayo haina uhusiano na vitu ambavyo vimemtokea, yuko kwenye matatizo, unapata wapi nguvu ya kufanya hicho kitu? Umeelewa?
Kwa hiyo tukiwa tunaongea sio kwamba sisi tumechanganyikiwa. Aidha kama mnatuona tumechanganyikiwa, njoeni nyinyi waelewa, mtueleweshe, lakini tuelewesheni kwa staa. Ukijifanya una ulimi mbovu, wenyewe tumevurugwa hivyo hivyo, tuna ulimi mbovu. Kwa hiyo watu tunapoheshimiana, ile heshima ukishindwa kuitunza, tutakapoivunja usije ukasema sijui kina fulani wana makusudi, wana matabia mbaya, hawana heshima. Hapana, ni wewe mwenyewe umetangulia kutokuwa na heshima. Tunapoulizana sio kwamba tuna nia mbaya, no. Kila mtu anatamani sana kubeba matatizo ya mtu mwingine, lakini lile tatizo anajua kabisa ili ni kweli serious. Anaposema kwamba kuna watu ambao wameumia, walipata matatizo tarehe 29 mpaka leo wanaoza ndani, hawana usaidizi, yani hawana pesa ya kwenda kujitibia hospitali, anamaanisha, sio kwamba anaigiza. Unaposema kwamba mbona hawajajitokeza ili tuwasaidie, unataka aje kwenye malaivu haya aseme kwamba naombeni mimi nipigwe risasi? Hana uwezo huo, inawezekana hata simu hawezi kushika, utasemaje? Kwa hiyo tusifanye kama waigizaji ambao tunajua sana kuigiza ama tunajua sana kuongea, ama mtu mwingine ana uwezo wa kuongea kuja kujibiwa kwa matusi. Hapana, hatutaenda mbele. Hata maandamano yenyewe tunapoyatangaza kusema tu focus na Samia kwa sababu yeye ndo anaiba sijui mabilioni, alafu sisi ndani yetu tuendekeze ufisadi. No, hatuwezi kwenda. Mimi mtanichukia kwa hilo. Haya, namruhusu mtu mwingine aweze kuongea.
Constable Kenya